Kodi ni kitendo cha uzalendo. Lipa kodi yako, changia maendeleo, ni kwa ajili yako. Lijenge taifa lako, mimi nawe tuone fahari kulipa kodi kwa hiari.
TRA ni chombo ambacho kimeanzishwa kisheria, sheria namba 11 ya mwaka 95 ambayo ikaanza kufanya kazi tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 96. Hapo ndio ilipozaliwa mamlaka ya mapato TRA. Lakini katika mamlaka majukumu yake ni yapi? Jukumu yako kama sita hivi, lakini kubwa kuliko lote ni kukadiria kodi, kuikusanya hiyo kodi iliyokadiriwa na kuiasimu hiyo kodi huko serikali kuu. Tunajua kabisa kwamba serikali yetu inaendeshwa na pesa ambayo inatokana na kodi. Vyanzo vingine sio vikubwa, ila kodi ndio chanzo kikubwa. Jukumu la pili ni kuzisimamia sheria zote za kodi, sawa eh? Kwa uhakika na kwa umakini. Lakini jukumu lingine ni kuishauri serikali kuhusiana na masuala ya sheria yote za kodi. Jukumu lingine ni kupunguza au kuzuia aina zozote za ukwepaji wa kodi. Hupasi mtu kukwepa kodi kwa sababu kodi ndio chanzo cha kinachotegemewa na serikali, si ndio eh? Sawa. Jukumu lingine ni kuchapisha majarida, majarida kama ya kufundishia kama haya. Hili ni jarida. Hili jarida linaonyesha kabisa pamoja tunajenga taifa letu. Haya majarida yanachapishwa ili kueneza elimu kwenu nyinyi wadau wetu. Sawa, hayo ni majukumu ya mamlaka. Lakini maana ya kodi ni nini? Kodi inatafsiriwa hivi: kodi ni mchango wa lazima, uwe Mtanzania usiwe Mtanzania, uwe kampuni uwe mbia, unapaswa ulipe kodi kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kodi tunaambiwa ni mchango wa nini? Wa lazima, uwe Mtanzania na usiwe Mtanzania, uwe kampuni uwe mbia, unapaswa kulipa kodi kwa mujibu wa sheria. Ndio maana ya kodi. Lakini katika mamlaka, mamlaka inasimamia kodi za aina tofauti tofauti, na hizo kodi zinatofautiana kwake kutokana na sheria ambayo inaongoza hizo kodi, kama vile kodi ya mapato. Wengi mnaifahamu kodi ya mapato, ambayo kodi ya mapato inatozwa kwenye biashara, kwenye uwekezaji na kwenye ajira. Sisi kama TRA tumewaambia utunzaji wa kumbukumbu ndio kila kitu. Utunzaji wa kumbukumbu ni pamoja na wale ambao hawana mashine ya EFD. Ukiwa na mashine ya EFD yataonekana mauzo yako ya bila kuonewa, ya bila masikitiko, bila kuonewa, kwa sababu wakaguzi huwa wanaangalia wewe umeripoti nini kwenye nani, kwenye kufunga kwako mwaka, na kule ofisini nini kimeonekana kule. Kikionekana kina tofauti kubwa, kinaleta matatizo kwa mfanyabiashara. Hivyo tunawaambia utunzaji wa kumbukumbu ni mzuri, haswa kutumia mashine ambao utakufanya wewe tumia mashine bila kukwepa kutumia mashine, basi mauzo yako yatakuwa ni halali. Kama ni milioni 50, milioni 50. Kama na milioni 100 itakuwa milioni 100, lakini sio tofauti. Kwa hiyo elimu tumeitoa hapa katika utunzaji wa kumbukumbu, na wale ambao hawana hizo mashine tumewashauri wanunue hizo mashine, kwa sababu unatakiwa ukiwa na mauzo ya milioni 11 kwa mwaka uwe na mashine. Na hao hata hao wa chini ya milioni 11 tumewaambia hivi, basi wawe na daftari, waandike matumizi yao, waandike manunuzi yao, waandike na gharama zao za biashara. Hivyo elimu tumeitoa na wanahitaji bado kupata elimu, lakini tumewaomba tukiwa tunafanya semina zetu basi wao wanahudhuria kwenye hizo semina. Maanake wasipokuja kwenye hizo semina watakuwa wanalalamika tu elimu haitoshi, elimu hatuipati na nini. Hivyo elimu yetu imeelekezwa kwenye utunzaji na kumbukumbu na vitu vinginevyo.
Na tukianza na changamoto hazikosi, zipo sawa. Changamoto ya kwanza ni swala kama la mashine hizi, kama nilivyotangulia kuongea hapo awali. Unakuta mashine unaweza kuwa unaitumia, si ndio? Lakini ina bila sababu tu nashangaa imefeli. At once muda huo huo mteja anahitaji nini? Risiti. Na kama mnavyojua unasema kwamba utoe risiti, utoe taarifa kama mashine yako itakuwa na nini na tatizo ili iweze kushughulikiwa. Lakini unakuta umeshatoa taarifa, Tatizo halitatuliwi, wale mafundi wanaorekebisha hawaji on time, lakini muda huo mimi nahitaji kutoa huduma. Mwisho wa siku mtu anaweza atokea amekamatwa, inaonekana hutoa huduma, lakini ukutoa taarifa, ile taarifa umetoa, yule anayetakiwa kuja kushughulikia amechelewa. Kwa hiyo ndio inakuwa changamoto yetu. Na wewe unahitaji ufanye biashara, umeona? Kwa hiyo yani wito ni kwa upande wa hawa mafundi ambao wanawajibika na hizi mashine. Wajitahidi kuwa makini na wamsikilize mtu mfanyabiashara, umeona? Wamsikilize shida hii na hii na hii, sio na kule wafikishe taarifa mpaka anapokuja mtu anafikia hatua. Sometimes tunashindwa, huwezi kuandika nani ya mkono, na ukimwacha mteja ni changamoto. Kwa hiyo changamoto yetu ya kwanza ni hiyo kwenye swala la mashine. Kitu kingine ni ushirikiano wao. Unakuta anaweza akaja kwamba labda hamtoi risiti, umeona? Lakini risiti kila biashara, hizi biashara zinatofautiana, si ndio? Kuna baadhi ya biashara fulani bidhaa zinapishana, sawa. Mimi unaweza uniambia ninatoa risiti on time, najitahidi kutoa risiti, lakini pale kuna wateja wengine unampa risiti anapuuzia mwenyewe. Anakuambia bana, haina shida bana. Sasa mimi siwezi kumlazimisha. Anaenda, unakuta umeshaitoa listi yako, anaenda, anani mwisho wa siku amekamatwa, wakija ukianza kuelezea hawezi kuelewa. Anakwambia ni uzembe wako. Umeona? Kwa hiyo sisi natuwea ngumu, na mbaya zaidi bwana huaga wanakuwa wakali.
Mfano umeshakadiriwa kwa mwaka kiasi fulani, haya, halafu kwa mwezi ulipie vati kiasi fulani labda kwa mwezi, halafu pia uende kwa mwezi huo huo ulipie mhasibu, kwa mwaka pia ulipie mhasibu kwa mahesabu, halafu ulipie leseni mwaka huo huo, halafu ulipie service levy mwaka huo huo, halafu ulipie fire mwaka huo huo, halafu ulipie TBS mwaka huo huo kwa biashara moja. Kwa hiyo sasa kwa kama sisi sasa ina maana hatupandi, tunashuka kila wakati. Kwa hiyo baada ya kusema sasa mnaboresha maisha yetu, ina maana mishahara yazidi kurudi nyuma kwa sababu kodi zimekuwa nyingi. Kwa hiyo kwa ushauri, kwa kuwa sasa mtu labda umeshamlipisha vati kwa mwaka mzima, umeshalipa kodi ya mapato kwa mwaka mzima, mwaka wa kwanza umeshaona amepia vati shilingi ngapi, makadirio shilingi ngapi. Mwaka wa pili umeshaona amelipa mapato shilingi ngapi, makadirio shilingi ngapi, nani vati shilingi ngapi, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili mpaka mwaka wa tatu. Kwa hiyo mwaka wa nne unaweza kuangalia huyu ina maana makadirio ni yuko sehemu gani. Haya, umeshaona vati kwa mwaka amelipia kiasi gani. Kwa hiyo ina maana kwa miaka mitatu au minne umeshaona huyu, ina maana kumbe uwezo wake ni sehemu hii hapa. Kwa nini sasa? Kwa kuwa umeshaona sasa anachezea wapi, kwa kumsaidia, ina maana sasa ungemtaja sasa huyu sasa wewe kwa mwaka mmoja utalipia makadirio kiasi fulani, halafu vati utalipia kiasi fulani kulingana na yake ya miaka minne uliyoona.
Kuhusu zoezi la kututembelea madukani kwetu kuchukua changamoto na kero tulizonazo, linatusaidia na kutuonesha ushirikiano mlionao baina ya sisi na nyie, kwa sababu nyie mnatutegemea na sisi tunafanyaje? Tunawategemea nyie. Halafu jambo la pili, tuwashukuru nyie kama kamati ya TRA kwa kuweza kuliweka hilo jambo la kutembelea madukani, kwa sababu sio wote wenye uwezo wa kuacha shughuli na kuja kuelezea moja mbili tatu. Kwa hiyo hiyo kwa namna moja ama nyingine inaweza ikawa inasaidia kututatulia changamoto ndogo ndogo tulizonazo.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.